Ikiwa ni siku poa kabisa katika jiji la Dar es Salaam, hali fulani ya mawingu mawingu hivyo na mvua ambayo inakuwa inakuja na kwenda nini. E bana, wiki hii hapa katika StarTimes peke yake kutakuwa kuna urejeo wa michezo ya kufuzu Euro 2020 ambapo hapo timu kadhaa, timu wababe barani Ulaya zitakuwa zinahusika na shughuli. Kama unajua lakini pia unafuatilia, ni kwamba nikufahamishe tu kidogo kwamba Ufaransa pia watakuwa uwanjani, bila kusahau timu ya taifa ya Ureno vile vile watakuwa uwanjani, lakini pia bila kusahau wababe kutoka Uholanzi pia watakuwepo uwanjani, lakini pia hata Waingereza nao watakuwepo wanacheza mchezo wao wa 1000 ambao huu ni mchezo ambao utakuwa unatimiza hiyo idadi ya hizo mechi kwa kimataifa kwa soka la wanaume, na mwisho wa siku kupitia huu mchezo wanaweza wakaandika historia pia ya kuwa moja ya timu zinazoshiriki katika michuano ya Euro 2020 endapo watapata alama moja tu. Bwana, mimi nimezurura kidogo leo, nipo kitaa cha Sinza Kumekucha Dar es Salaam kama nilivyokuambia, na niko na wanangu kadhaa hapa najaribu kuangalia michezo kadha wa kadha ambayo itapigwa ndani ya weekend hii hapa katika kufuzu Euro 2020, na katika kuhakikisha hilo linakuwa bora sana. Lipia sasa kifurushi cha Uhuru bana kwa shilingi 18,000 tu uweze kujishindia, uweze kupata burudani bora kabisa kwa mwezi mzima kutoka StarTimes peke yake, kama wewe unatumia antena. Bila kusahau kama unatumia kifurushi, kama unatumia dish basi unaweza kujisogeza na kifurushi cha smart kwa shilingi 21,000 tu, alafu mambo yanakuwa gwedede kabisa na kwa tumekutana nyumbani katika nyumba ya soka. Bana, mimi nisiwe mwongeaji sana, nipite na wanangu baadhi alafu tuone mambo yanakaaje. Bana, weekend hii tunatarajia michuano ya Euro irejee, Euro qualifiers kufuzu niseme, ambako vilabu kadhaa, amini timu kadhaa za taifa zinahusika. We timu gani ambayo unaisupport na unahisi mchezo gani unakuvutia zaidi katika michezo yote ambayo itakuwa kwa weekend hii?
Mimi kwanza ni fan wa team German ambao wanacheza tarehe 16 siku ya Jumamosi, wanacheza na Belarus. Kwa hiyo mimi ni team German, ni timu ambayo nimeanza kuishangilia muda mrefu. Japo kuna kipindi nilipata kipigo cha goli 7 kutoka Brazil, lakini sikukata tamaa, niliendelea kuishangilia na kuendelea kuisupport German.
Ujerumani moja kati ya timu ya taifa ambazo zimekuwa zikifanya vizuri sana katika idara nzima ya soka duniani ni timu ya taifa ya Ujerumani, wakiwa mabingwa pia wa kombe la dunia, mabingwa pia wa Euro mara kadhaa. Kwa hivyo wana historia kubwa sana. E bana, kwa misimu kadhaa kidogo hapa nyuma miwili mitatu wamekuwa wanahangaika kurudi kwenye fomu yao ambayo iliwafanya wakachukua ubingwa wa dunia, wakamfunga Brazil 7 kama pia walivyosema. Vipi mzee, unaiona Ujerumani ikienda kufanya vizuri katika michuano ya Euro kuanzia kwenye kufuzu hapa?
Kwa German ya safari hii naona ako vizuri. Kwa German ya kipindi kile ambayo tuliweza kupokea kipigo cha goli 7 kutoka Brazil, ilikuwa ni timu kwanza, selection ya timu ilikuwa mbovu. Alafu pia most of the defenders walikuwa wako safi. Yaani ukiangalia mabeki wengi ambao walicheza kwa wakati ule hawakuwa sawa. Na ukiangalia mtu kama Philipp Lahm alipotangaza kustaafu bado kuna Joshua Kimmich walikuwa bado ni mbadala, lakini hawakuwa kwenye level ile. Lakini sasa hivi ukiangalia ambao ni Germany ambao kuna watu kama kuna Gnabry, kuna watu ambao ukiangalia kuna Thomas Muller, kipindi kile mtu kama Leroy Sane alikuwa haitwi na kulikuwa na maoni mengi, lakini sasa hivi ukiangalia wote wameweza kuitwa. Japo kuna mgogoro kwenye kuwania ile namba 1 kwamba goalkeeper. Ukiangalia Ter Stegen wa Barcelona yupo kwenye msimu mzuri, lakini ukiangalia huku Neuer naye yupo kwenye msimu mzuri, lakini kuna baadhi ya mechi ameweza concede goli nyingi. Kwa bado hapo sasa inakuwa ni ngumu kwa kocha kufanya uamuzi. Na ukiangalia timu kama German, timu kama klabu ya Bayern Munich imesema kwamba kama kipa wao Neuer hatoitwa au hatopewa ile namba 1, wao wanaweza kagomea kwamba wachezaji wao wa Bayern Munich wasiende kwenye timu ya taifa. Kwa bado anaweka mambo sawa, lakini na imani kutokana na magolikipa wote ni wazoefu na wote ni makipa wazuri, Germany itafanya vizuri.
Ujerumani itafanya vizuri, lakini pia moja kati ya maswali makubwa sana katika ulimwengu wa soka sasa hivi ni je, Joachim Low, kocha wa timu ya taifa ya Ujerumani, muda wake ushaisha au anaweza kuendeleza gurudumu la soka la Ujerumani au anaweza akaifanya Ujerumani ikaweza kutoa mataji makubwa tena kama hapo awali? Manake kumekuwa kuna maswali mengi sana. Umezungumzia issue ya kipa Ter Stegen pamoja na Neuer, pia imekuwa ni swali jingine ambalo linaelekezwa kwake na yeye mwenyewe akawameka bayani kwamba kipa wake namba 1 ni Manuel Neuer, alafu kipa wake msaidizi ni Ter Stegen. Vipi unahisi Joachim Low ni mwalimu sahihi kwenu nyinyi mashabiki wa timu ya taifa ya Ujerumani?
Ni mwalimu sahihi, sema tukubali tukatae. Yaani kuna muda kwamba kocha atabaki kwa kocha, kocha ni mwalimu. Kocha anakuwa anaona na ndo anajua kwamba selection hii niliyoifanya iko vizuri. Lakini kuna time pia lazima tukubali kwamba pia wachezaji nao wana umuhimu wao. Unaweza ukasema bana nimemuita fulani alafu uliomuita asiwe chaguo sahihi. Na ndio maana kwenye timu kuna kuwa na selection ya wachezaji kama 23. Kila namba nadhani inakuwa watu wawili wawili, ukiacha magolikipa ambao wanakuwa watatu. Kwa hiyo yoyote ambaye atapewa nafasi atafaa, lakini kuna muda kwamba kocha uko bora, lakini kuna muda kwamba matokeo yanakuja na kukataa.
Huwezi tu kawa kila siku wewe kwamba possibility yako ni ya winning tu. Kuna muda utakuwa una lose, kuna muda utakuwa una draw. Lakini yote kwa yote bado Joachim Low anahitajika kwenye timu ya German, na ndio maana umeona mpaka sasa hivi hamna labda ile taarifa au labda kusema kwamba bana kocha anaweza kaondolewa au ni sababu tunaona timu nyingine unapewa mechi mbili, ukipoteza bana timu unaiacha. Lakini Joachim Low apewe muda, timu bado iko vizuri. Sasa hivi kuna vijana ambao ni damu changa wanafanya vizuri ukiwajumlisha na kuna watu kama Thomas Muller watafanya vizuri na imani.
Mimi sijaishi hapo, ngoja nicheki pia na jamaa mwingine hapa. Bwana Ali.
Yeah.
Vipi mzee?
Kama kawa.
Naona umetinga Tanzania.
Yeah, Tanzania ndio kwanza.
Yeah, bana, wewe najua sio shabiki wa timu yote. Inawezekana ukawa shabiki, mimi sifahamu. Lakini naomba unipatie maoni yako kuhusiana na michezo ya weekend hii ya Euro 2020.
Ya kwanza kutakuwa kuna michezo mingi mizuri na michezo ambayo inaenda kuamua hatma ya nani ambaye anaenda kufuzu. Kutakuwa kuna michezo takriban michezo mingi kama tulivyozungumza, lakini michezo ambayo nataka tuangazie itakuwa ni michezo miwili. Kwanza mchezo kati ya Uingereza dhidi ya Montenegro, mchezo ambao kwangu mimi naamini utakuwa ni mchezo mzuri. Na kitu kikubwa kwenye huu mchezo, kabla ya kuelekea kwenye mchezo, kuna kitu ambacho kimetokea leo asubuhi, na ishu kubwa ilikuwa inamhusu Joe Gomez pamoja na Raheem Sterling. Tunajua mara baada ya mchezo wa Liverpool dhidi ya Manchester City na kutokea kujibishana maneno baina ya Joe Gomez na Raheem Sterling, alitangulia kuingia akaenda kumkumbatia Raheem Sterling, kitendo ambacho Raheem Sterling alionekana kama hajapendezewa nacho, akiamini kwamba kama Joe Gomez anamkebei Raheem Sterling kutokana na kile kitu ambacho kilitokea siku chache zilizopita katika vilabu vyao. Na mara baada ya vile tumeona mwalimu Gareth Southgate amemuondoa Raheem Sterling kwenye kikosi, lakini bado yuko kambini, lakini amemuondoa, amesema kwamba hatashiriki mchezo wa siku ya Alhamisi dhidi ya Montenegro. Lakini kwa nini nimezungumza haya? Hii ni kitu kingine ambacho kinaenda hivi vitu ambavyo huwa tunavichukulia kama ni vitu vidogo, lakini mwisho wa siku huwa vinaenda kuathiri atmosphere ndani ya uwanja. Na huu mchezo utakuwa ni mchezo muhimu sana kwa Uingereza. Unajua ni mchezo wa 1000 Uingereza wa kimataifa ambao wanaenda kushiriki, na wamepanga kutumia jezi ambazo zitakuwa ni jezi pekee, jezi tofauti. Vile vitu ambavyo zamani vilikuwa vinapigiwa kelele kwamba Uingereza walikuwa hawafanyi vizuri licha kuwa na golden generation, walikuwa hawafanyi vizuri kutokana tu kwamba ule uhasama wa ndani ya vilabu walikuwa wanaupeleka katika timu ya taifa. Unakumbuka kizazi cha golden generation kuanzia 2000, 2002 mpaka 2008, Uingereza walikuwa na wachezaji wengi sana kina Paul Scholes, Phil Neville, Gary Neville, Rio Ferdinand, John Terry, Wayne Rooney, Steven Gerrard, Frank Lampard, lakini walikuwa ni wachezaji wazuri, lakini timu ilikuwa inashindwa kupata matokeo kwa sababu tu uhasama ndani ya vilabu walikuwa wanaupeleka katika national team. Kwa hiyo kulikuwa hakuna chemistry ndani ya timu ya taifa. Hicho ndio kitu ambacho kinaweza kikatokea kama mwalimu Gareth Southgate atashindwa kukizuia kwa mapema. Ule uhasama ambao ulikuwepo miaka ya nyuma, ambao ulionekana katika miaka hivi karibuni kwamba unaondoka, inawezekana ukawa unarejea. Lakini ukija kwenye mchezo wenyewe, naamini ni mchezo ambao Uingereza watakuwa katika nafasi nzuri zaidi ya kuweza kupata matokeo kutokana na ubora wa kikosi ambacho wako nacho, na ukiangalia wana wachezaji wengi vijana ambao wamekuwa wakipewa nafasi katika vilabu ambao wanacheza, ni kitu kikubwa, lakini pia wamekuwa na performance ya hali ya juu sana. Umeona baadhi ya wachezaji kama kina Just Mason Mount, tumeona wamekuwa na performance nzuri. Tumeona wachezaji kama kina Tammy Abraham, wakina Callum Hudson-Odoi kutoka Chelsea wamekuwa na performance nzuri, lakini mtu kama Jadon Sancho amekuwa na performance bora. Marcus Rashford siku za hivi karibuni ameonekana anazidi kuimarika. Kwa hiyo Declan Rice kutoka West Ham ameonekana wana wachezaji wengi wazuri ambao wanafanya vizuri katika vilabu vyao. Kwa hiyo wanapokuja katika timu ya taifa, mwalimu Gareth Southgate amejua kuweza kuwaunganisha vijana hawa na kuweza kupata matokeo, na tuliona katika mchezo uliopita dhidi ya Montenegro hawa hao waliweza kuibuka na ushindi wa mabao 5-1 wakiwa ugenini. Kwa hiyo mchezo utakuwa Wembley, naamini wanaweza kupata matokeo kutokana na ubora wa kikosi walichonacho, licha kwamba Montenegro pia wana baadhi ya wachezaji ambao wana majina makubwa, washaifanya mambo makubwa, watu kama kina Stevan Jovetic, unamkumbuka amecheza Manchester City. Kwa hiyo wana wachezaji wengi wazuri, lakini kwangu mimi uzuri wa Montenegro unategemea ubora wa mchezaji mmoja mmoja, wakati Uingereza wana ubora wa mchezaji individual brilliance, wana wachezaji wengi, lakini pia inapokuja collective team wanafanya vizuri. Katika michezo minne ambayo wamecheza siku ya mwisho, michezo minne ya mwisho wameshinda michezo mitatu, wamefungwa mchezo mmoja dhidi ya Czech. Kwa hiyo unaweza kusema kwamba Uingereza wana timu nzuri, na naamini katika dimba la Wembley sidhani kama wanaweza kupoteza huu mchezo kutokana na ubora wa kikosi walichonacho, lakini pia hata benchi lao la ufundi, mwalimu Gareth Southgate amekuwa ni mwalimu bora sana na ameweza kuwatengeneza vijana na kutengeneza future yao kuwa nzuri katika timu ya taifa. Kwa hiyo naamini utakuwa ni mchezo mzuri, vijana watataka kuonyesha kwamba bila Raheem Sterling bado timu inaweza kupata matokeo. Hicho ndio kitu pekee ambacho atataka kukionyesha. Kumbuka Uingereza wamekuwa na changamoto kubwa tu kwenye eneo lao la ulinzi, lakini kwenye kuanzia namba 6 kwenda mbele wamekuwa na wachezaji wengi Wanaofanya vizuri katika maeneo haya kuanzia namba 7 mpaka namba 11, wana wachezaji wengi sana ambao wanafanya vizuri. Tumeona Tammy Abraham, Jadon Sancho, Mason Mount, wakina Alex Oxlade-Chamberlain mchezaji bora mwezi wa 10 kwa upande wa Liverpool. Kwa hiyo wana wachezaji wengi sana ambao wanafanya vizuri kwenye eneo lao, wale offensive player. Kwa hiyo sidhani kama Raheem Sterling kukosekana peke yake inaweza ikawa ni tatizo la Uingereza kushindwa kupata matokeo. Japo naamini kwamba naye ana mchango wake, huwezi kumbeza moja kwa moja, lakini ni miongoni mwa wachezaji ambao wana mchango mkubwa sana katika timu ya taifa ya Uingereza.
Yeah, ni mmoja wa wachezaji wenye mchango mkubwa sana kwenye timu ya taifa ya Uingereza. Bana, mimi nikukumbushe tu bana, michezo hii yote itakuwa live kupitia channel zetu za kimichezo. Anazungumzia Sports Premium. Ali, unaenda na ngapi ngapi kwenye game ya Uingereza?
4-1 Uingereza, naamini anaweza kupata matokeo haya.
Okay. 4-1 Uingereza anaweza kupata matokeo hayo. Hicho ni kutokana na hali. Kwa wewe ambaye unatamani kubeti, pengine unaweza ukawa umeshapata kidogo kile kijusi. Bana, mzee mzima.
Na
France Moldova. Unaweza kuona ngapi ngapi pale?
France ana uwezo wa kupata goli 2 kuendelea, yani anaweza kupata goli 2 mpaka 4.